Dabi ya Kariakoo. Bwana, hiyo hizi dabi zinaonyesha hizi toka mwaka 90 nikifuatilia. Ona kumbukumbu ni kuanzia 90 hapo.
90 ndio.
90 Yanga alikuwa anamsumbua sana Simba.
Ndio.
90 mpaka kufika mwaka 2000 mara mwisho.
Walisumbuana hiyo 90 hapo. Hiyo 90 hiyo yenyewe kuanzia 90 ile kuja hivyo walisumbuana hapo.
Kuna unajua lakini ukipiga mahesabu 90 mpaka ukifika 2000 ukipiga mahesabu Yanga anaongoza. Japokuwa kwenye 90 Yanga shakula goli 4 ajua.
Lakini wakati huo vizazi vya dhahabu hivyo unavizungumza.
Alikula goli 4, alikula goli 4 ndio za adhabu katika hiyo 90 hiyo ya Dua bin Said hiyo. Sasa ikaja mpaka mara mwisho Yanga anamfunga Simba sasa ya mwisho kabisa mwaka 2001. Baada ya hapo Yanga kuanzia 2001 mpaka 2009 alishinda mechi tena, ilikuwa Mwanza ile ya kina Henry Morris 3-0.
Moya. Eric Morris, mmoja kati ya mafundi wa kupiga mipira ya mbali.
Ilichukua miaka 8, ilichukua miaka 8 Yanga anasulubiwa. Alafu baada hapo ndio Yanga akaja kusawazisha sasa, yani ile adhabu yao ya kuiondoa Boniface Ambani. Nakumbuka vizuri ndio mechi ya kwanza ya dabi anacheza kwa taifa pale Benjamin William Mkapa pale ndio 1-0 wanashinda, baada ya Ben Mwalala kupiga mtungi Ambani kutia kuingia kambani 1-0 ndio Yanga baada hapo at least sio kama ndio imesaidia, ndio at least ka sasa anza akadundwa mechi tatu na akapata hata sare moja au akashinda moja mpaka 2010 na kumi na ngapi 9 sasa ilivyokuja Mo ndio sasa Simba kidogo akarudisha 17 16 ile kidogo akarudisha ule nani wake.
Mkenya yule. Yanga. Kuweka ndani. Ukali wao, mwamba wao.
Kwa hiyo sasa hii kuanzia 2020 ilivyoingia 20 ilivyoingia mpaka na 24 bwana Yanga kabdunda sana Simba. Yaani ukiweka michezo yote jumla ni kuanzia 2020 mpaka na 24 Simba kafungwa michezo minane.
Simba amekula nyingi.
8, alafu Simba kashinda michezo mitatu tu. Kwenye ligi mmoja na kwenye FA miwili, finali ya Kigoma na 4-1 ile.
Ile ya kule Tanga.
Kigoma finali.
Okay, sawa.
Itanga si draw isabi nyawe.
Tanga ilikuwa ni ndio.
Lakini Yanga kashamdunda Simba kwenye ligi mara 4. Kashampiga kwenye FA mara ngapi? Mara moja. Alimdunga ile Mwanza 2-0 na akampiga kwenye ngao mara 3.
Du.
Unakuta mara 4 nzima kashafanyaje? Hizo dakika 90 hizo. Kwa hiyo kuanzia 2020 mpaka Yanga na matokeo mazuri dhidi ya tena Yanga ambayo design mbili, Yanga mbovu na Yanga hii nzima wanaiona. Wana upepo mzuri. Yaani kwa hiyo nanikumbusha itoka mwaka 2021 hii.
Fadl.
Kama Simba ilivyofanya yeye kwanza alikaa miaka 8 na mtesa Yanga. Ndio naikumbuka sasa hii inaweza ikawa ni hivyo. Wana tabia hizo ya kutesana kwa nyakati hawa.
Kwa zamu hawa wanatesana kwa zamu.
Pia tuiangalie historia pia tu. Maka tusiangalie tu mechi zao zinakuwa ngumu, wana tabia kutesana kwa nyakati hawa.
Anwar utatutengenezea takwimu kidogo kwa kipindi fulani at least kuelekea mechi hii.
Nashukuru sana. Ndio.
Taangalia ni lini wakati wowote.
Ndio.
Sasa hii wiki ni yani nyingi sana Simba na Yanga.
Ndio. Mambo yako mengi, una muda mwingi sana.
Lakini kuwekea hesabu sawa, hii itakuwa ni mechi ya pili kwa kocha Fadlu Davids akiwa kama kocha wa Simba.
Sasa Fadlu Davids kama kocha.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.